Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Wanawake wana kiu sana ya sisi kuwa na muda nao, sisi kuwa na mazungumzo nao, sisi angalau basi kuona tunawapa nafasi pia, wanatamani pia kusikilizwa. Swala ambalo kwa wanaume wengi kwa kweli huwa ni wachache ambalo linapatikana. Hili hasa kwa upande wako, nini wito kwa sisi akina baba?
Naam, kulijaza hilo tunarejelea maneno ya Mtume sallam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora miongoni mwenu, anawaambia maswahaba, ni yule mbora kwa familia yake, na mimi mtume wenu ni mbora kwa familia.
So, naam.
Mtume alikuwa na maana mke anahitaji mume rafiki, ili anayosema dada yangu hapa, mke aweze kuwa na moyo wa kujitoa, kufikiria namna ya kukaba kona zote, kupeleka chakula, surprise. Hivi hawezi mwanamke ikiwa mazingira hayamchochei. Kwa hiyo lazima kuwe na mazingira yanayomchochea ili naye achocheleke. Kwa hivyo mke anahitaji mume rafiki. Mume rafiki ndio atakuwa sababu ya mke kuwa mbunifu, mke kila wakati kufikiria nini amfanyie mume wake. Kanuni ya rafiki hamuudhi rafiki yake. Kwa hivyo Uislamu unataka sasa tuwe na mahusiano ya kirafiki. Hebu tazama mazingira ambayo baadhi ya wanaume wamejibebesha uaskari kwenye mahusiano, kiasi ambacho mke anashindwa kujiachia.
Kujiachia.
Mke anatamani aishi kwenye moyo wa mume, japo wapo mbalimbali, lakini hatamani wawe mbali kihisia, wabakie kuwa mbali tu kimwili, lakini kihisia waendelee kuwa pamoja. Kwa hivyo ili mke aweze kuendelea kuishi moyo wa mume, huyu mume naye anatakiwa awe rafiki. Ndio maana kuna mambo ambayo Uislamu unatufundisha tuishi nayo, tujinasibishe nayo, tuyadumishe haya mambo ili kuleana kihisia. Tatizo kubwa, wanandoa wengi wanaofikiria sana mwili, wameusahau moyo. Moyo ndio injini. Moyo ndio injini, ndio unaoendesha. Hata mwili unategemea kuendeshwa na moyo. Kwa hiyo moyo ndio unasukuma, viungo vingine vyote huwa vinapumzika, lakini moyo huwa haupumziki.
Ndiyo.
Unapiga kazi masaa 20 na ngapi?
Nani?
24. Ukinyamaza moyo, jina lako ni marehemu.
Naam.
Kwa hiyo kwa kuwa ni center, ndio center ya hisia, ndio sehemu ambapo kunatengenezeka hisia zote ndani ya moyo. Mke anahitaji angukie mikono rafiki. Mikono rafiki inalelewaje? Kuna vitu vya kudumisha mume ili kuchota, kuvuna moyo wa mke. Naam, yapo mambo. Kwa mfano Mtume sallam miongoni mwa hadithi anatufunza kwamba michezo mitatu mtu anayoicheza, lakini ameusifia sana mchezo huo. Ipo michezo, kuna kulenga shabaha, kuna kukimbia na farasi, lakini kuna mchezo wa mtu kucheza na mkewe. Yaani kucheza na mke, mnakimbizana bustani kwenye miti kidogo. Leo watu wanayazoea haya kuyaona katika filamu za Kihindi.
Naam.
Kumbe yalipaswa haya yaonekane kwenye uhalisia.
Naam.
Michezo mara nyingi inaibua hisia za kiurafiki. Michezo inawaleta watu jirani. Mume fikika, mke akufikie. Leo watu wanaishi kwa kuogopana. Unakuta mke anamuogopa mume mkali, trafiki kasingiziwa. Maisha yamemuunganisha FFU na mtuhumiwa. Hapa mazingira sio rafiki haya.
Naam.
Kwa hiyo michezo inajenga ukaribu, michezo inaamsha hisia, kwa sababu mapenzi yenyewe yalivyokuwa yamekaa. Ndugu mtangazaji, mapenzi ni hisia, yanatakiwa yaamshwe, yasisimuliwe na yalelewe. Lazima kupatikanike miundombinu ya kuamsha hisia. Kwanza kuamsha hisia, hisia ziamshwe. Lakini pili kuzisisimua. Kila wakati ziwe yani kama data, si unajua data?
Naam.
Iwe active.
Data iwe active kila wakati, MB ujaze data iwe on.
Naam.
Hisia nazo zinatakiwa ziwe on. Hisia zikiwa on hata sasa yani unakamata vitu vinaingia. Sasa wengi kwenye mahusiano data zimezima.
Na hilo ndio tatizo kubwa nilikuwa nataka niulize. Nishai kukutana na mtu akawa anatoa masikitiko ili nimshauri, na miongoni mwa masikitiko ambayo anatoa, manake toka amemuoa mke wanakwenda kwenye mwaka wa pili, imefikia mahali mpaka anahesabu kwenye akili yake, mi mke wangu kila siku sioni dalili yoyote ya kuwa na hisia na mimi, kila siku namwanza mimi, kila siku namwanza mimi. Siku nyingine anasema nikiamua basi kumtegea labda yeye aanze, tutakata mwezi mzima ndani. Nini kinachopelekea?
Nadhani yote ni kuwa mwanamke anakuwa hayupo huru na mume wake, kama ambavyo amezungumza Sheikh kwamba yeye mwenyewe anahisi kumuogopa yule mume, na wengine inaweza ikawa pia hajamzoea. Unajua mwanamke ili awe tayari na tendo inabidi aandaliwe kiakili. Ikiwa humuandai mwanamke, hatamani tena kurudia na wewe. Lakini ikiwa unaandaa mazingira mazuri kama ambavyo dini imetuamrisha au imetufundisha kuwa waendee ni wake zenu katika misingi ambayo imewekwa. Kwa hiyo huwezi kumwendea mke wako kama kuku anavyomwendea kuku mwenziwe, lazima uandae mazingira mazuri.
Najiandaa, nampa huduma, narudi kazini mapema, nakoga, navaa nguo nyepesi, nimelala mchana, yeye ndio kwanza anaangalia TV. Nimejiandaa kwa upande wangu. Au mwalimu hapo ana lolote la kuchangia?
Nadhani akizungumza kama mwanamke itakuwa tamu zaidi.
Naam.
Itakuwa tamu zaidi.
Naam.
Unajua wanawake tuna maandalizi mengi, na unaweza kujiandaa wewe na unaweza kuyaandaa mazingira ya mume wako.
Naam. Naam.
Nitasema kwa hizi pande mbili, kila mmoja kwa nafasi yake.
Naam.
Mwanamke anatakiwa aandae mazingira ya chumba kwanza. Mazingira ya chumba yanatakiwa yawe rafiki kushawishi kwamba mimi na mume wangu leo tunahitaji faragha.
Mm.
Siku hizi kuna taa hizi za artificial za mishumaa, sijui kandili, sijui unaweza ukazima taa kubwa ukawasha zile.
Mm. Naam.
Unaweka dim light.
Naam.
Anajua kwamba mume wangu leo kuna vitu vinataka viendelee humu ndani.
Naam.
Lakini jambo jingine, mbali ya kuandaa mazingira ya nguo nyepesi na nini, ikiwa atarudi mume wako, kuna utaratibu wengi tumeuacha ambao ni sunna kabisa ya kuoga pamoja. Hivi ukiwa unajaribu kupractice vitu kama hivi, unakosaje hisia na mtu? Labda iwe zimekufa kabisa. Lakini ikiwa mtaoga pamoja, automatic matamanio yataanza kuja. Kwa sababu sisi tumezoea kuonana kwenye maguo maguo tu. Imekuwa mpaka usiku mtu akilala na mkewe wanazima taa wasionane, hayuko huru. Lakini ikiwa utaandaa mazingira kuwa mimi ndo mke ambaye umenioa, niko hivi, tunaoga pamoja, utaoga pamoja. Ukimaliza kuoga Hakika yani hisia lazima zitakuja. Atakapokuja chumbani sasa, kitandani, anza kucheza na mwili wake. Usiwe yani kama sijui kama tupo kwenye gwaride, unasubiri mpaka nyuma geuka ndo unageuka, tembea ndo unatembea. Hapana, ile ni free port. Kwa hiyo unaweza kutembea sehemu yoyote ya mwili wake. Usafi unazingatiwa ili mwanamume akuendee sehemu yoyote awe huru na wewe. Na ikiwa upande wa pili una tatizo lolote, basi vipo vinogesha ndoa. Udi upo utamfukiza, haludi zipo utampaka, marashi yapo utampuliza. Kwa hiyo ikiwa unamwendea akiwa na harufu nzuri, hamu inazidi kupanda, na ikipanda automatic yeye atakuwa na hamu zaidi na wewe, na mtafanya lile tendo na kila mmoja atafika sehemu ambayo anastahili kufika. Lakini maandalizi yanatakiwa yawe sehemu zote mbili. Na wanawake ambao wanahisi kwamba kila siku wao ndio wanatakiwa waombwe tendo la ndoa, hii ni haki ya msingi ya kila mmoja wenu, na ndio maana mpo pale kwenye ndoa, kwa sababu kila mmoja hakuipata kwao, akaamua atafute ambaye amemridhia ili waingie kwenye ndoa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatakiwa lifanywe kwa ustadi, tuwe wabunifu, sisi wenyewe tuwe tayari kwa wenza wetu, tusiwe tunategea. Na hii yote ni kwa sababu mtu unakuwa hupo huru na mwenzio.
Kuna kitabia cha baadhi ya wanawake ati wana haya mwalimu, sehemu ya kuvunja ukimya havunji ukimya, na haya zaidi yamekithiri chumbani, lakini nje ya vyumba pia haya yapo. Kuna mtoto wa kike ambaye anaona aibu kuita mume wangu mbele za watu, kwa hiyo anamkata jina tu, Babu Ali, babake Juma. Na nimeshashuhudia siku moja kabisa, nishashuhudia kabisa, jamaa anamuita mumewe, anamuita hu hu hu, yani
Kama naita
Au baba fulani.
anamuita mume baba fulani. Lakini kabisa hasa kwetu huku mtoto wa kike kabisa anaona ni aibu kumuita mume wake mume wangu. Hili mwalimu, una chochote?
Naam, wanasema katika hii tasnia ya huba, nipe nikupe, raha tupeane.
tupate.
Mashallah.
Ndio kanuni, raha tupeane,
Nipe nikupe, raha tupeane.
ndio kanuni. Sasa msingi wa kwanza, kama unasema wanawake wengine huwa hawasemi, wananyamaza, si kila mwanamme ana uwezo wa kusearch mwili wa mke akajua sehemu za shoti.
Naam.
La, si kila mwanamme anaweza.
Naam.
Kwa hiyo inatakiwa useme, zungumza. Mimi ukibonyeza taa hapa, system yangu ya wiring ndio shoti itapatikana. Mtakiwa mtuambie.
Wavunje ukimya.
Vunjeni ukimya. Mwingine hana uwezo, kwa sababu mwili wa mwanamke ni kama engine, unachelewa kupata moto. Hawa wanawake, kuna wanawake ambao yani ukimsomea rukia kidogo tu rohani linakuja. Wewe ukija tu na inna a'tainaka al-kauthar,
Naam.
Tayari.
anaelewa tayari. Lakini kuna wengine unamhitaji aje uwanja wa Amani kwa ajili ya mchezo, huu utakuja kumtoa labda chuo bububu huko, ama mwingine fuoni ndo afike.
Naam.
Lakini mwingine unamtoa kwa mchina tu hapo kishaingia.
Mingi.
Sasa inategemea na ninyi pia wanawake, inawezekana mmeangukia kwa hao wanaume ambao hawajaisoma miili yenu. Mwalimu, kama unavyojua, tunapokwenda kwenye ndoa, wanawake walau huwa wanawaandaa watoto wa kike, wanawaandaa jinsi ya kwenda kuperform, wanawaandaa jinsi ya kwenda kuzungusha feni, walau kidogo ABC wanapata.
Naam. Naam.
Lakini je, kuna maandalizi kwa wanaume? Unamkuta kijana saa 5 anacheza draft, anakuambia bwana, leo ndoa saa 7 naenda kuoa, saa 7 naenda, anacheza draft saa 5, ndoa saa 7. Lakini mwanamke anaweza hivi?
Hapana.
Eti dada, mnaweza hivi?
Haiwezekani. Haiwezekani, lazima uwepo ndani.
Mwanamke yuko busy, homa, pressure iko juu. Kwa hivyo si kila mwanamume anaweza kusoma, kuiamsha injini, kujua sehemu za shoti. Na wanawake wengine wana malaria sugu brother. Wengine wana wadudu wawili.
Naam.
Huyu mwenye malaria sugu anatakiwa achanganyiwe dawa. Inawezekana matukio manne akafanyiwa kwa wakati mmoja.
Ndio ikapona.
Ndo akaamka, kwa sababu hamwezi mkoleshana chakula wakati mwingine bado amelala kwenye usingizi.
Ndio.
Yaani kusudia hamwezi kufanya tendo la ndoa ikiwa hisia hazijafanya nini? Miili haijaamka.
Hazijaamka.
Miili inatakiwa iamke ili wote muwe hewani pale chakula kinalika, na hata safari yenu mkianza bububu Mpaka chwaka na chwaka mnamaliza, mnafika pamoja. Kwa hivyo uvunjaji wa ukimya unatakiwa iwe hivyo. Lakini wanaume, hebu tujitahidi, wakati wenzetu wanawake wanaandaliwa kuja katika ndoa, na sisi tuna haki ya kuandaliwa.
Naam.
Tuna haki ya kuandaliwa. Mfano, huwa natoa mfano mzuri tu, binti aliyeandaliwa aliambiwa akienda kwenye ndoa awe ni mbunifu. Unaona, awe mbunifu, apike chakula, amalize utundu wake wote. Lakini binti yule anapika chakula, anakata kachumbari kwa kisu, yani mwenyewe anasema hata wembe umesingiziwa unene. Shida yake yote ni kuchota moyo wa mume. Yapo maeneo mtoto wa kike ndio engo zake za kuweza kuuvuna, kuuchota, kuuishi, kuingiza ladha unaona eh? Na kuingiza thamani kwenye moyo wa mume, lakini hapati ushirikiano. Anatamani kuna vitu sisi wanaume tunawadhulumu sana wanawake. Tunatakiwa hebu tuoneshe, we have to reveal our appreciations, tuoneshe kwamba tumeridhika na huduma, tumefurahi na huduma, ili kumtengeneza mke huyu aendelee kuboresha. Mwanamke akisifiwa kwa huduma zake, ziwe za mapishi, ziwe za kitandani, itamuongezea ari ya kuongeza spidi zaidi, afanye maboresho. Jambo ambalo wanawake wana vizuizi vingi, mazingira ya mahusiano hayawafanyi wao. Allah anasema kwenye Quran, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid, mkinishukuru nitawaongezea na mkinikufuru adhabu yangu ni kali.
Zidannakum shadid. Naam.
Mke naye kama Allah mwenyewe amejiwekea kanuni, akishukuriwa ataongeza, atamimina riziki, ataongeza.
Naam.
Basi hata moyo nao ulivyo, ukiwaambia asante, unazidisha huduma. Jambo ambalo wanawake wengi wana vizuizi, hawapati haya mambo. Mwanamke anatamani aambiwe asante mke wangu. Kama yeye mwanamke alivyo, mkienda katika safari ya mke na mume, mke akifikishwa safari kituoni pale, ni rahisi kusema asante, tamu,
Mm.
nimeelewa, napenda.
Mm.
Lakini mume akifika unakuta anaguna tu
Hasemi.
kama anajisaidia haja kubwa bila matunda. Kwa hivyo kuna seti sana hapa.
Naam.
Yaani kuna vitu nini wanaume tufanye ili tuivune mioyo ya wanawake.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.